Ushiriki wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutangaza utalii, vivutio vya utalii na utamaduni wa Tanzania katika ngazi ya kimataifa umeiinua tena taifa la Tanzania hadi kutambuliwa na Shirika la Utalii Duniani. Kupitia mkutano mkuu wa 25 wa Shirika la Utalii Duniani, United Nations World Tourism Organization UNWTO, umeithibitisha Tanzania kuwa mjumbe wa baraza tendaji la shirika hilo, mkutano uliofanyika nchini Uzbekistan. UNWTO ni shirika la Umoja wa Mataifa lenye makao yake makuu Madrid nchini Hispania, ambalo lina dhamana ya kutangaza na kukuza utalii endelevu duniani likiwa na wanachama hai 160 kutoka kila pembe ya dunia, lakini pia linatambua uwepo wa wadau wengine 500 ulimwenguni. Awali akiwakaribisha wajumbe kwenye mkutano huo wa 25, katibu mkuu wa UNWTO Zurabi Pololikashvili ameelezea umuhimu wa wajumbe wote kuwa na kauli moja katika kutekeleza vipaumbele kwa mustakabali wa utalii duniani. Tanzania ikiwa moja kati ya mataifa yanayounda kamati tendaji ya UNWTO, Wizara ya Maliasili na Utalii itaiwakilisha Afrika kwa kipindi cha miaka 4, yaani kuanzia hivi sasa 2023 hadi 2027, na itakuwa ikihudhuria mikutano muhimu ya baraza itakayokuwa inafanyika mara mbili kwa mwaka. Safari ya Tanzania kufikia kilele cha mafanikio katika sekta ya utalii kimataifa imeanza miaka mingi iliyopita. Nikukumbushe kidogo, Septemba 1961, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akihutubia wadau wa uhifadhi wa kimataifa mjini Arusha alitoa kauli inayofahamika kama Arusha Manifesto. Kwa miaka mingi maneno ya Mwalimu ndani ya Arusha Manifesto yamechukuliwa kama dira ya uhifadhi nchini na yapo kwenye lango la kuingia makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA. Tunaposhangilia ushindi huu leo, maana yake tunashangilia hatua za Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia filamu ya The Royal Tour. Yote haya yanatokana na nguvu, maono na falsafa anayoionyesha katika kukuza sekta ya utalii nchini. Nasema hivi kwa sababu UNWTO ilianzishwa mwaka 1974 chini ya Umoja wa Mataifa, huku Tanzania ikijiunga na shirika hilo mwaka 1975, yaani mwaka mmoja tu tangu kuanzishwa kwake. Kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii 2023 ndipo taifa adhimu la Tanzania limethibitishwa kuwa mjumbe wa baraza tendaji wa shirika hilo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, hii ni fursa kwetu kama taifa, moja ya mataifa yenye vivutio vingi vya utalii duniani, kujitangaza kimataifa sambamba na kukuza utalii, si kwa Tanzania pekee, bali kwa bara zima la Afrika. Kupitia nafasi hii, Tanzania itashiriki kupeleka ajenda muhimu zenye maslahi mapana ya maendeleo ya utalii wa bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mengi kuhakikisha sekta ya utalii inapaa kimataifa. Sasa kazi ni kwetu sisi wa Tanzania na idara, wizara, sekta inayojihusisha na masuala ya utalii kutomwangusha Bi Mkubwa.